Sasa leo nimekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna.
This is what Raila said in Kilgoris.
Sasa nimesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina mpya na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sasa mpaka saa ile biashara yao inaanza kupata faida, ndio wataanza kulipa kidogo kidogo. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hiyo ni kwa vijana na wakina mama. Kuna wale ambaye wanalaumu wakina mama, wanadharau wakina mama. Kijana, pole pole kijana, pole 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 pole. Huyo ameshiba. Wacha yetu. Sasa mliona juzi mimi nimeteua mgombea mwenza wangu nikapatia mama. Simeona hiyo? Mama mmefurahi? Nimefanya hiyo kwa kutambua ya kwamba wakina mama wetu wanaweza. Wana mama wetu wanaweza wakiungana na wanaume kusaidia kujenga taifa letu. Na mimi nasema nataka wamama wetu wote watambuliwe.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.
Tambua Mama Martha Wangari Karua kama mgombea mwenza wangu. Na mimi yeye ni mama ambaye anaweza, sio? Nchi zingine zimeongozwa na wakina mama. Nchi ya Israeli, ile waziri mkuu ambaye wamesema ni maarufu zaidi anaitwa Mama Golda Meir. Huko Ujerumani mmeona mama ambaye alikuwa anaongoza huko. Tumeona Ujerumani. Kule Uingereza Bi Margaret Thatcher, the Iron Lady. Sio? Hata hapa vile vile nimepata nyinyi Iron Lady. No. Naunga mkono. Yeye ni mama ambaye ameshiriki katika harakati ya ukombozi wa pili wa taifa letu. Tena mama ambaye ni msahiki, tena mama ambaye ni mjasiri, tena mama ambaye ni adui wa ufisadi. Yeye ni adui wa ufisadi na baba vile vile ni adui wa tusafisha Kenya hii. Wale wezi ambao wanaiba mali zenu zote sisi tutapeleka jela. Sawa? Tumesema vile vile tunataka kuona kama watu wetu wanatajirika, vijana wetu. Tunataka kuona kama vijana wetu wanahangaika bila kazi. Hapa wameongea juu ya mambo ya kiwanda hapa ya miwa. Hapa nyinyi mko na nchi ambayo iko na rutuba mingi zaidi. Mvua inanyesha hapa kila siku. Hapa ni kama nyumba ya Mungu. Sio? Tutasaidia nyinyi kwa upande ya kiwanda ya sukari. Tutahakikisha kwamba capacity inakuwa increased ili wale wakulima wa miwa wapate mahali ambao wanaweza kupeleka miwa yao kusagwa ili sukari ipatikane kwa taifa letu. Sawa? Tutasaidia wakulima kwa jumla. Na hapa hata mahindi hii mnaweza kulima hapa, sio? Tumesema tutasaidia wakulima na vifaa ya kulima kama matingatinga, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa? Ili wakulima yetu waweze kutajirika.